Hujambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, natumaini kwamba umekuwa na siku njema na kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za KTN Leo Wikendi, ikiwa ni tarehe 6 mwezi ni wa 8 mwaka 2016. Hii leo mtazamaji, tumekuandalia mengi. Katika sehemu ya pili, sehemu ya Wako Wapi, tunaye mgeni ambaye umekuwa ukimtafuta sana, naye ni Mary Khavere na jina lake ambalo unamfahamu nalo ni Mama Kayai. Atakuwa katika sehemu ya pili. Mtazamaji, wapo una maswali ama maoni yetu ambayo unataka kumuuliza mtazamaji, basi tuma ujumbe mfupi kwa nambari 22155 kupitia mtandao wa Twitter @MaryKilobi, @KTN News na vile vile @KTN Kenya. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti.
Kanikatakata kiwa hapo chini, akaacha kunikatakata akakuja.
Wanawake zaidi wajitokeza kufichua dhulma wanazopitia nyumbani, huku Waziri Sicily Kariuki akitoa msimamo wa serikali kuhusu uhalifu huu wa kinyumbani. Kisirani cha kupimana nguvu kati ya tume ya huduma za polisi na mkuu wa polisi zatatiza utaratibu wa kuwapandisha vyeo maafisa wa polisi. Na katika sehemu ya Wako Wapi, mgeni wetu ni mwigizaji maarufu nchini miaka ya 80 na 90, Mary Khavere almaarufu Mama Kayai. Karibu mtazamaji. Wanawake zaidi wameanza kujitokeza kufichua dhulma wanazopitia mikononi mwa waume dhalimu. Mwanamke mmoja katika kaunti ya Makueni ameonyesha ulemavu aliopata kupitia upanga wa mumewe. Mwanamke huyo alikatwa mikono na mguu mmoja. Haya yanajiri huku waziri wa masuala ya jinsia Sicily Kariuki akiandamana na waziri wa leba Phyllis Kandie kumtembelea Jacqueline Mwende katika hospitali ya Kikuyu.
Jacqueline Mwende amegonga vichwa vya habari baada ya mumewe kumwacha kilema kwenye kisa cha mzozo wa kinyumbani. Sababu hapa ikidaiwa kuwa ni ukosefu wa watoto kwenye ndoa yao ya miaka 5.
Toka meno aso waendete mundani.
Kumbe kisa hiki sasa kimepasua mbarika, kwani wengi wamefedheheka kuripoti visa hivi vinapochipuka. Judith Mweni, mama wa watoto watatu, anasimulia jinsi hasira za mumewe mwaka uliopita zilimwacha kilema wa mikono na mguu mmoja. Kisa na maana, alirejea kutoka chamani akiwa amechelewa. Sasa amekuwa mzigo wa mamaye mzazi.
Hakuna chochote alikuwa anaongea, alikuwa amenyamaza. Kanikatakata kiwa hapo chini. Akaacha kunikatakata akakuja, akafungua tena mlango, akasimama kwa mlango. Kusimama kwa mlango nikasikia nguvu imekuja. Nikamwambia, "Sio mwisho wangu, mwisho wangu unajulikana na Mungu."
Hana mikono, hana miguu. Sasa nifanye nini? Na mambo yangu yote yamesimama.
Mtoto wake mmoja akilazimika kuacha shule kwani mama huyu kasalia maskini sio wa mali, lakini viungo vya mwili.
Tuwe tunafanya dialogue ili tuweze kutatua matatizo yetu. Kama county government hatukujua hili, na kama county government tutakuja tutaongea na Mwendi huyu dada huyu, kwa sababu nasikia ndio alikuwa breadwinner.
Mapema wiki hii wanawake wawili walilazwa katika hospitali ya rufaa ya Nyandarua baada ya madai kwamba waume zao vilevile waliamua kuwageukia kwa panga kama njia ya suluhu kwenye mizozo ya kinyumbani. Baadhi ya viongozi wa serikali wakiongozwa na waziri wa masuala ya jinsia Sicily Kariuki,
Lakini maisha lazima iendelee.
waliomtembelea Jacqueline Mwende katika hospitali ya Kikuyu ambako anaendelea kupata nafuu, wamekashifu vikali vitendo hivi.
We have come to the end of this now. We have to have a discourse that is open. We have to have conversations as parents, as people growing up, as leaders, both in the secular world, but also in the religious spectrum.
That's not the direction we should be going in terms of really trying to settle family disputes.
Kulingana na kipengele cha 4 sehemu ya pili ya sheria dhidi ya mizozo ya kinyumbani iliyotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta mwaka uliopita, mkuu wa polisi anatakiwa kuwajibikia masuala yanayohusu mizozo ya kinyumbani, yakiwemo Kuwapa mafunzo maafisa wa polisi kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na mizozo ya kinyumbani, kuhakikisha waathiriwa wamelindwa wanaporipoti visa hivi na kuhakikisha kwamba malalamiko yanashughulikiwa kikamilifu na haraka iwezekanavyo. Na ingawaje waume wake hawa wote hudaiwa kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, swali ni je, haki hutendeka? Cecily Wakesho, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, baada ya kuzuiliwa kwa saa kadhaa, ilimchukua msanii Jaguar kulipa deni la shilingi 20,000 ili mwanamuziki mashuhuri kutoka taifa la Kongo General Defao kuachiliwa. Ni taarifa mtazamaji ambayo tunaandaliwa na tutaipata katika muda usiokuwa mrefu. Lakini tukiendelea na taarifa zetu, naibu wa rais William Ruto amewarai wakazi wa magharibi ya Kenya kujiunga na chama cha Jubilee. Ruto anazuru eneo hilo siku chache baada ya kiongozi wa CORD Raila Odinga kupiga kambi katika siku kadhaa ama kwa siku kadhaa. Eneo la magharibi ambalo limetajwa kuwa ngome ya upinzani CORD hivi majuzi limekumbwa na msukosuko baada ya baadhi ya wanasiasa wa ODM kujiondoa kwenye nyadhifa muhimu. Mwanahabari wetu Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Majuma mawili baada ya kinara wa CORD Raila Odinga kukamilisha ziara ya kutuliza joto la uasi katika eneo la magharibi ya Kenya, naibu rais William Ruto ametua katika eneo kupigia debe chama cha Jubilee. Ruto alijiunga na waumini katika kongamano la wahubiri wa kanisa Pentekosti katika eneo la Nyang'ori, kaunti ya Vihiga.
Nataka kuondoa siasa ya mashindano kwa misingi ya vyama ambazo ni ya kabila hii na kabila ile. Tunataka kupeleka siasa yetu to the next level, kwamba tutashindana kama wanasiasa kwa vyama vya kitaifa ambayo ni sera.
Gavana wa eneo Moses Akaranga akisema atashirikiana na serikali kuimarisha maendeleo katika kaunti.
Ile maji nini, pesa za kutengeneza maji katika Vihiga County 1.7 billion shillings. Hiyo ni mchezo kweli? Halafu wewe useme gavana Karanga usifanye na serikali. Hiyo sitakataa.
Wakati huo baadhi ya wabunge wa eneo wamempigia upatu waziri wa maji Eugene Wamalwa kuwania ugavana kaunti ya Nairobi. Hii ni licha ya pingamizi kutoka wabunge wa kaunti hiyo.
Mistakes in the last election, we are not making those mistakes again. And that is why I want to say on behalf of Nairobi leaders, those of us who know how to play national politics, those of us who play non-tribal politics, we are telling you as the Luhya community, Nairobi is open for business for you.
Wamalwa kwa upande wake ametoa wito kwa wabunge kushirikiana kuleta mabadiliko katika tume huru ya uchaguzi IEBC. Jeff Kirui, KTN Leo Wikendi.
Naam, hali ya sitofahamu imeibuka katika kikosi cha polisi kuhusiana na utaratibu wa kupandisha vyeo baadhi ya maafisa baada ya tume ya huduma za polisi na mkuu wa polisi kuwasilisha orodha mbili tofauti zenye majina tofauti ya maafisa waliopandishwa vyeo. Duncan Khaemba anatupa taarifa hiyo.
Utaratibu wa kuwapandisha vyeo maafisa wa polisi 52 uliokuwa umetatizika kwa karibu mwaka mmoja sasa kufuatia kinachoonekana kama vita vya ubabe kati ya tume ya huduma za polisi na afisi ya mkuu wa polisi huenda ukacheleweshwa tena kufuatia sitofahamu kuchipuka tena. Saa chache baada ya tume ya Kavuludi kuchapisha kwenye mtandao orodha ya maafisa 52 waliopandishwa vyeo, mkuu wa polisi Joseph Boinnet pia alichapisha orodha yake sambamba na ile ya Kavuludi iliyoacha nje majina ya maafisa 8, dhihirisho kuwa kuna migawanyiko katika tume hiyo ambapo mkuu wa polisi mwenyewe na manaibu wake wawili ni wanachama. Maafisa waliotupwa nje na Boinnet ni pamoja na msemaji Charles Owino aliyekuwa amepandishwa cheo na kuwa kamishna wa polisi, Mary Omari, Noah Mwavinda, Fred Situma, Rosemary Kuraru, Jackson Kazungu, Jebel Ngere na Gitari Njoka. Tume hiyo ilikuwa imekutana siku ya Jumanne na kujadili kuhusu shughuli hiyo kama ilivyo kisheria, na bila shaka kutolewa kwa orodha nyingine tofauti kunaonyesha wazi vuta ni kuvuta iloko, ingawa ni tume ya Kavuludi inayohitajika kikatiba kuwapandisha vyeo maafisa. Hivyo basi hatua ya Boinnet ni ukiukaji wa sheria, kwani hana mamlaka hayo, na sasa anatuhumiwa kujaribu kupenyeza ubepari katika tume hiyo kwa msukumo wa waziri Joseph Nkaissery. Kwa Kwa kawaida idara ya polisi inapaswa tu kuwasilisha majina yaliyopendekezwa kwa tume ya huduma za polisi ambayo inatathmini na kukata kauli na kisha kuwasilisha orodha kamili kwa idara ya polisi ambayo inahitajika tu kuwafahamisha maafisa waliobahatika. Japo mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi anathibitisha kufanyika kwa kikao hicho, mkuu wa polisi anapinga kwamba majina ya maafisa hao wanane hayakujadiliwa kamwe. Duncan Khaemba, KTN Leo Wikendi.
Wanaokimezea mate kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa wanazidi kuongezeka. Anania Mwaboza, mshauri wa naibu rais, amejitosa rasmi na kuondoa uvumi wa iwapo walisalimu amri. Mwaboza atalazimika kumenyana na Suleiman Shahbal kuwania tiketi ya chama cha Jubilee iwapo URP na TNA zitawekwa kwenye kikapu kimoja. Je, kulikoni Mombasa? Francis Mtalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Anania Mwaboza, mshauri wa naibu ya rais William Ruto, amejitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Mombasa mwaka 2017.
Kusimama kwangu si kwa tashwishi, nafahamu nafanya nini. Kwa miaka mitatu nimenyamaza, nikiangalia mambo yanavyoendelea. Ugatuzi umekuja, fedha zinakuja za serikali kuu,
Hii ina maana kwamba akiwa chini ya URP, muungano wa Jubilee, iwapo wataunganisha vyama chini ya mwavuli wa Jubilee, basi yeye na Suleiman Shahbal wa TNA watapepetana katika mchujo, huku Mwaboza akionekana kurusha mshale wa kwanza kwake Shahbal.
lakini kuna vidudu watu wanajipendekeza kutumia dhulma na ufisadi wa uchaguzi kabla ya uchaguzi kuja kujilimbikeza kwa wananchi. Hiyo haitakubalika.
Mwaboza ameelezea wazi malengo yake na hata kuashiria kuwa atatoa kiti cha naibu gavana kwa mtu wa jamii ya kutoka bara.
Sasa Mombasa kufikia 2016 2017 wamepata 19 billion shillings. Sasa jiulize wewe kijana unayepewa 500 wakati wa mkutano, wewe mama unakimbia na hawakuambii kwamba mwaka huu tumepata fedha kiasi hiki na fedha hizi tumezipangia makadirio ya matumizi kadhaa wa kadhaa. Kuna vitu ambavyo vipaumbele, priority issues.
Anajihisi mwenye misuli ya kuweza kumbwaga gavana Joho, akisema kuwa kumekuwepo na ubadhirifu wa fedha, vijana kuendelea kukosa ajira, mambo ambayo yapo kwenye ngao yake ya uongozi iwapo atachaguliwa kama gavana wa Mombasa. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Kiongozi wa chama cha Third Way Alliance Party, Dr. Ekuru Aukot amekosoa maafikiano ya kuondoa afisini makamishna wa IEBC. Aukot amefananisha hatua hiyo na mbinu ya wanasiasa kujinufaisha kutokana na masaibu ya Wakenya. Aidha, Aukot amepuuzilia mbali matokeo ya kura za maoni akisema mara nyingi zinatumika kuondoa fikra za Wakenya kutoka kwenye maswala yenye umuhimu kwao. Alizungumza pamoja na maafisa wa chama chake kwenye afisi zao hapa jijini Nairobi.
Kenyan expresses an ambition towards leadership, the first person they'll encounter is a broker in their area, in that town, in that small town, in that small village, a broker who is ready to cash in on the politician. And in the end, that broker then will direct the opinion of the electorate to the highest bidder, who in terms of policy may actually be the lowest bidder.
The issue of IEBC and 2017 general election is not a Jubilee and a CORD affair only. It affects all of us Kenyans in equal measure. Today, Kenya has 66 political parties, including Third Way, which is going through the registration process. So should all political parties be asked to nominate, to participate in the appointment of commissioners? I think this is ridiculous. And this is why this negotiation is actually taking this country. Because any Kenyan has the right to participate in an election. They have got an interest in the election. So if you have to say that only political parties currently, and we see the choreography is between the two main political parties, so then where do you leave the rest of Kenyans who are also interested?
Na mtazamaji, basi tupate mapumziko mafupi na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Kukukumbusha tu katika sehemu ya pili mtazamaji, katika makala ya Wako Wapi, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tunaye Mama Kayai. Basi waweza kutumia maswali ya maoni yako kupitia nambari 22155 au mtandao wa Twitter @MaryKilobi, @KTN News na vile vile @KTN Kenya. Usiende mbali. Na taarifa kamili.
Katika kijiji cha Kurikuri kule Doldol, kaunti ya Laikipia, familia moja imekuwa ikizongwa na mawazo kwa zaidi ya miongo minne sasa. Walichokidhania kuwa subira ya wiki moja tu, amini usiamini, imegeuka kuwa ya miaka 46, bila ya kupoteza matumaini ya kumwona mpendwa wao licha ya machungu yaliyoambatana na kungoja huko. Mke na watoto wa Koisa Lelengei walimwona mara ya mwisho Aprili 1 katika mwaka 1970. Inadaiwa kuwa mhadhiri mmoja kutoka Ujerumani alifika Doldol kufanya utafiti kuhusu kabila na lugha ya Yaku. Yaku ni jamii ambayo sasa imeiga nyendo za Kimasai na kutishia kupotea kabisa kwa jamii ya Yaku. Profesa Bernd Hein alifika mle na baada ya utafiti wake akaomba iwapo angesafiri na Koisa Lelengei hadi Nairobi kwa wiki moja tu kwa minajili ya kuendeleza utafiti wake kuhusu Yaku. Ndio mara ya mwisho familia yake ilimuona. Jitihada za kumtafuta Koisa ziliambulia patupu. Mkewe Loyan Noleroma aliye na umri wa miaka 86 amekula chumvi, lakini ombi lake ni moja tu kwa sasa, ni kumwona mumewe tena.
Nataka mzee yangu akurudishia, kurudishia, mzungu anarudishia mimi mzee yangu.
Wanawe walilazimika kukua bila baba. Raipeti Ole Sekinoi alimuona babaye akiwa mchanga tu na hajui alikoenda. Raipoti ambaye alikuwa chifu kabla ya kustaafu amejaribu kumtafuta babaye kwa miaka hii yote 46. Yuko wapi baba yetu? Anauliza.
Mimi mwenyewe niliandikia Profesa Bernard Hein email kupitia email yake kujulisha ya kwamba mimi ni kijana ya kwanza ya Koisa, na nilitaka wewe Bernard Hein ambaye nakufahamu wewe ndio ulishukua baba yangu, hata masaa nilikuwa nimeandikia kwa hiyo message. Alitoa baba yangu nikiwa nasimama hapo, na nikaambia anijibu kulingana na uhusiano yale tulioshana na wewe mahali baba yangu iko, akiwa hata nijibu kulingana na ile ambaye mimi mwenyewe naweza kutosheka, basi hiyo sitakubali, na hii itakuwa kesi, nitakustaki uniambie mahali baba yangu iko.
Waandani wa Koisa ambao walikuwa warani wakati huo hawajui alikoenda rafiki yao.
Naomba siku 7, nasema saidia mimi kwa siku 7 tu. Si nje ndani ya boma, sisi nakaa kama vile nakaa sasa. Na hii Koisa anasikia lugha ya Kiswahili na anasikia ile lugha hii mzungu nataka. Hapo napatiwa kimashimashu mpaka leo. Hajawahi kusikia tena iko wapi, sijui kama ilikufa, sijui kama ilipelekwa wapi, mpaka leo.
Kwa upande wake, hata hivyo, Profesa Bernd Hein anasema hajui aliko Koisa. Tulizungumza na Profesa Hein kwa njia ya barua pepe. Mhadhiri huyo aliyewasiliana na mwandishi wa The Standard Job Weru alikiri kuwa ndio aliandamana naye Koisa hadi Nairobi, lakini baada ya miezi mitatu hivi Koisa akatoweka. Profesa Band anasema kuwa Koisa alienda eneo la River Road jijini Nairobi kutafuta chamcha, lakini hakuonekana tena. Alipiga ripoti kwa polisi waliomtafuta, lakini hakuwahi kuonekana tena. Wasichokielewa jamaa na marafiki wa Koisa hata hivyo ni je, mbona Koisa alisalia Nairobi kwa muda huo wote ilhali walikuwa na ufahamu kuwa Koisa alikuwa arejee baada ya wiki moja tu?
Licha ya mawimbi ya mawazo, wapendwa wake hawajapoteza matumaini kuwa watamwona tena Koisa Lelengei. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Laikipia.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi katika awamu ya kwanza ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi, ikiwa ni siku ya Jumamosi. Katika sehemu ya pili ni makala Yako Wapi. Hii leo tunaye Mary Havere ama ukipenda Mama Kayai. Iwapo una maswali, nishaona maswali yameshaanza kuingia. Endelea kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 22155 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya na vile vile @Mary Kilobi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tukutane upande wa pili kwenye KTN News katika makala ya Wako Wapi.